Anasema wanasiasa wa Tanzania bwana wanajifanya hawaoni. Unajua, we want to claim, tunataka to play underdog hivi kwa jambo ambalo sasa halina msingi. Unajua kama hoja iko straight tu. Mimi na rekodi iliyosimama. Inapofikia mahali nina hakika kuna mtu anaonewa, I will stand for that regardless nitalipa gharama gani. Na rekodi imesimama, lakini ni lazima nijiridhishe kwamba hichi ninachotaka kukisimamia kina shida, kwamba kuna mahali mtu hatendewi haki, na mifano iko mingi sana. Ukienda you know it, labda mtu awe umri mdogo hajui, lakini toka nyuma huko,
Wapo wadogo au
sasa inawezekana hawajui, lakini toka nyuma huko mimi hata kabla ya kuwa na vyeo nikiwa afisa mdogo kabisa wa chama changu nilikuwa na rekodi ya kusimama na kusema hili haliko sawa regardless nani amefanya. Kwa hiyo tukifika leo tunataka kujumlisha tu watu wote hatuna maana hivi na nini. Wakati mwingine we tend to listen and kupuuza, lakini wakati mwingine zikipata fursa hivi tunasema it's good watu kuweka rekodi sawa sawa, lakini kwa hiyo
Ni muhimu sana.
Sawa.
Sawa. Mi nadhani nitakuuliza swali moja tu kwa sababu hiyo nyingine umeshaijibu.
Ndiyo.
Ni swali ambalo nimeulizwa in two different ways, kwa hiyo mi nitajaribu kuisummarize kwamba inaonekana kitu ambacho kinaleta hisia kali na imeleta mpasuko mkubwa katika jamii, hasa hii ambayo unasema kwamba inaibua hisia na nini, ni kesi ya Freeman Mbowe. Swali ambao wameniambia nikuulize, je, unaamini kwamba Mbowe ni gaidi?
Mimi kama mbunge ambaye ni muhimili wa serikali, muhimili mwingine katika dola, kuzungumzia kesi iliyoko mahakamani kwangu ni makosa. Yaani hili jambo kwa kifupi kabisa, yaani mi ni mbunge, yaani leo nikianza kuzungumzia kesi iliyoko mahakamani nitakuwa nafanya kosa kubwa sana kama mbunge. Na sasa kuseparate mbunge na Nape, yaani nikisema hapa itakayoripotiwa ni mbunge amesema 1 2 3 4 5. Kwa hiyo mimi naomba kesi kama kesi ya Freeman naomba nisizungumzie. Sababu kubwa moja ni hiyo kwamba iko mahakamani na mimi ni muhimili, kwa hiyo kwenda kuingilia muhimili mwingine itakuwa ni kosa kubwa sana kisheria.
Sawa, mimi sina neno. Nimefikisha swali, kwa hiyo wale ambao walikuwa na hilo swali nadhani wamesikia jibu. Swali tu ambalo nadhani watakuja, maana baada hapo Hilmi pia alikuwa anataka kuzungumzia kitu ulisema kuhusu Zanzibar, alikuwa anataka tu kurespond.
Ndio.
Swali ambalo nimeona limejirudia hapa ilikuwa ni kuhusiana na hili swala la kuinguliwa. Wewe umesema kwamba ni katiba, lakini kuna argument, a larger argument kwamba, I mean, ulisema ni sheria, lakini kuna larger argument ya kikatiba kwamba katiba inasema kwamba mtu ana haki ya kuchaguliwa na kuchagua, na hiyo haki mtu anapoenguliwa ananyimwa. Lakini pia katiba haitoi nafasi kwa mbunge wa kuchaguliwa ambaye hatapigiwa kura. Sasa tafsiri hiyo ni kwamba hiyo sheria iliyopo ina hitilafu hiyo kwamba inatoa mwanya ambao katiba haijatoa. Kwa hiyo swali ambalo linakuja, na ndio maana nimeenda kwenye katiba, je, unaonaje swala la katiba mpya?
Mimi
Unafikiri kwamba kuna haja kuwa na katiba mpya?
msimamo wangu uko very straight, nilisema ni jambo linazungumzika kwa
Tuzungumze na nani? Yaani kama hivi wananchi tuzungumze na nani?
Watanzania.
Maana sio tu nyewe wanasiasa, sio tu wanasiasa, sisi wote.
Siku moja nimewahi kutweet nikasema, mbona mjadala unavyoenda ni kama vile kuna mtu anadaiwa, kuna mtu anaidai na kuna mtu anadaiwa. Nikasema hii si sawa, mkifanya hivi mtapata katiba ambayo si sawa. Katiba ni mali ya Watanzania, asipatikane kuna mtu anadaiwa. Unajua, tukiweka kuna mtu anatakiwa kuitoa na kuna mtu anatakiwa kuiomba au kuilazimisha ipatikane, we are missing a point.
Ndio.
Ndio maana toka mwanzo nilipoingia nikasema mi nadhani ni mijadala mizuri, lakini mijadala yenyewe basi to address the real issue, kwa sababu hata viongozi msimamo wao ni kusema hebu tusubiri kidogo, kuna na hili inategemeana nani anasema, tunatazamaje. Mwingine anaitaka leo, mwingine anasema tunaweza tukaipata kesho, Mwingine anasema tunaweza tukaipata, kwa sababu hata mjadala wa iliyopo haukuanza jana.
Mhm.
Mimi najua michakato ya kubadilisha katiba katika nchi yetu imekuwa inakuja hivi hivi unajadili.
So,
Kwa mfano tulikuwa na katiba hapa ilikuwa haina human rights ndani yake.
Yes,
Go and trace human rights ziliingiaje?
ndio
There was a discussion.
tulijadili.
Watu wanazungumza wanazungumza mpaka wanafika mahali wanasema kwa hapa tulipofika nadhani muhimu tukaingia.
Ya, tulijadili hiyo, lakini ya, lakini ya. Mm,
Ndio ile mwaka 84 nadhani mabadiliko ya mwaka 84 yaka involve human. Kwa hiyo nasema hili jambo linazungumzika na tusiende kuzungumza kwa kubebeana mapanga, kwa sababu mwisho wa siku hakuna anayedaiwa na hakuna anayedai, isipokuwa ni swala la kuzungumza.
mm, mhm. Ndio. Mhm,
Watu wanafikia consensus, then wanasonga mbele.
mhm.
Kwa nini inaonekana kama vile ni swala la kugombana?
Lakini Nape hili mi nimefurahi kwa sababu umeleta mfano mzuri. Mabadiliko yote ya kikatiba yalifanyika kwa initiative ya CCM au ya rais aliyepo madarakani, na ndipo ikaundwa platform, ndio ikaundwa platform ambayo imetoka kwa serikali, yani kutoka kwa executive, yani platform ya kujadili mikataba, I mean, katiba, mabadiliko, iwe ni katiba mpya, inatoka kwenye executive.
No, no.
Mimi ninavyoona, na hiyo ndio swali ambayo sasa tunaweza tukajibu tu kwa kifupi, ni kwamba kudaiwa inaonekana kama serikali inadaiwa kwa sababu wananchi wakaijadili vipi au kwa mpangilio upi? Jaji Warioba alivyopita na tume yake walikuwa wanapita, lakini walikuwa wanaenda ambapo fedha na platform zote zilikuwa zinatolewa kupitia the executive. Sasa ukisema kwamba inazungumzika, lakini hakuna ambaye ataihost, atainitiate, ndio swali linakuja kwamba inazungumzika vipi, na ukichukulia maanani Rais Samia amesema kwamba amezungumzia swala la chokochoko, mara aseme katiba mpya kwa sasa hivi tusizungumze, tujenge uchumi. Kwa hiyo inaonekana kama kuna rejection ya mazungumzo kuhusiana na katiba mpya, na ndio maana watu yani napata huku maswali ni yale yale yanajirudia kwamba sawa, si tumemsikia Nape, tumefurahi, anasema inazungumzika, lakini mbona tunaona kwamba kwa upande aliyopo yeye peke yake ndio anaonyesha willingness hiyo, lakini hatuoni willingness kwa wenzake.
Ndio maana nasema Maria, changamoto naiona mimi na hili pengine nyinyi mnao initiate hii mijadala, tuwasaidie watu wetu wasiperive kwamba swala la katiba ni la pande mbili, kwamba kuna mtu anadai na kuna mtu anadaiwa.
Yes. Mm. Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Mkishafanya hivyo mnakosea.
Mhm.
Na nimetoa mfano mzuri kabisa.
Mhm.
Tumekuwa na mabadiliko ya katiba katika nchi hii, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu.
Mhm.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba ya Zanzibar, yamefanyika marekebisho kadhaa. Hebu twendeni tukaangalie yale marekebisho yalikuwa initiated vipi, hata wakati wa chama kimoja hapa kuwa si wala si habari ya kudaiana kabisa, kwa sababu kuna michakato.
Mhm.
Mabadiliko ya katiba nchi hii yanasimamiwa na sheria, yanasimamiwa na taratibu.
Mhm.
Tukienda mahali, shida ninayoiona ni kwamba jambo hili linapewa sura ya kama vile kuna ugomvi wa CCM wasiotaka na kuna ugomvi wa watu wanataka.
Mhm. Mhm.
Sasa mkishafika hapo ni kama vile kuna watu wanadaiwa waitoe katiba mpya na kuna watu wanaidai katiba mpya.
Mm. Mm.
Nasema tukienda kwa utaratibu huo, nataka niwahakikishieni mtajadiliana usiku na mchana, hamtafikia mahali sahihi.
Mm. Sawa.
Lakini katiba ni jambo la nchi.
Mhm.
Katiba ni swala ambalo hata kama unajua, hata kama leo mkisema leo mkisema hamtaki au mnaitaka leo, wakati ukifika litakwenda tu.
Mhm. Mm. Mm.
Ni watu tu wanakaa, wanajadiliana, wanazungumza, wanafikia consensus, lakini liwe ni swala la consensus.
Mm. Mm. Mm.
Likiwa ni swala la kuvutana, likiwa ni swala la kwamba kuna mtu anadai, kuna mtu anadaiwa, I want to tell you hilo mtakuwa mnatengeneza platform ya mjadala, watu kutukanana, kufanya hivi, lakini mwisho wa siku haitatoa matokeo sahihi.
Mm. Mm.
Kwa sababu hata wakati, kwa mfano, wakati Rais Kikwete alipoanzisha mchakato, mna mtu alimfuata Ikulu kumdai?
Mm.
Hamna.
Lakini si walidai kwenye uchaguzi kabla ya hapo 2010 na ndio ilitumika sana, na hata 2011 ilikuwa moto sana Nape, ukikumbuka.
Angalia, angalia, sikiliza, mimi nilikuwepo hapa, nilikuwa mtu mzima nagombea ubunge, nafanya hivi, I know ajenda hii haikuwa, yani ukizirank, kwa sababu ziko ripoti za uchaguzi, ukirank katika ajenda kubwa zilizozungumzwa sana, katiba ilikuwa sio ajenda iliyokuwa kwenye top of the discussion, haikuwa kabisa.
Ndio. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Lakini busara, rais akasema, nadhani wakati umefika sasa tulizungumze, tutunge sheria. Sheria ikatungwa, ikaletwa bungeni, likasimamiwa jambo, likafuatwa, likatengenezwa, likafuatwa utaratibu, tukafika tulipofika. Kwa hiyo mimi nasema tusifike mahali tukadhani na labda hili litataka mjadala siku nyingine. Bahati mbaya sana tunawapeleka watu kwenye kuamini kwamba katiba ni kama vile katiba ndio itakayopiga kura hivi.
Mhm. Mhm.
I really feel kwamba pia tunawapotosha watu.
Mhm.
Kwa sababu at the end of the day, unajua siku moja nimemsikia nadhani Jenerali Ulimwengu au someone alisema kunakuwa na katiba lakini kunakuwa na kacha ya kuheshimu katiba.
Mhm.
Hivi navyo ni vitu viwili ambavyo vinahitaji mjadala mkubwa tu.
Mhm.
Mnaweza kuwa na sheria lakini lazima pawe na kacha ya kuiheshimu sheria.
Yes.
Nalo ni jambo ambalo linazungumzwa, kwa sababu hizo nchi wanazopinduana, wanazofanya nini, sio kwamba sheria hazipo, sio kwamba katiba hazipo, sio kwamba sheria zao haziruhusu hayo mambo ya kupinduana, lakini watu bado wanapinduana, watu wanafanya hivi.
Mhm. Sawa. Mm.
Kwa hiyo kuwa na sheria ni jambo moja, kuwa na kacha ya kuheshimu sheria ni jambo la pili.
Mm.
Kwa hiyo in conclusion niseme labda, kwa sababu muda umeenda, ni kwamba mimi naamini kwamba
Yes. Usije ukakimbia, lakini kuna Hilmi bado kuna swali alikuwa anataka kuuliza. Ehe, lakini malizia, malizia.
basi mimi sikimbii, ili mradi nimeingia mwenyewe na nimetajwa. I was just passing.
No, because you are sleepy. Sio kwamba kukimbia kwa sababu unaogopa, hapana. Yani kwa sababu muda umeenda, najua kwamba unaweza kuwa unataka kupumzika au na majukumu mengine.
No, niko tayari kujibu maswali hata mpaka asubuhi, lakini hoja yangu kwenye swala la katiba ni kwamba kama alivyosema Mama Samia hakataa katiba.
Sawa. Mm. Mm. Mm.
Yeye alichosema, jamani, hebu nipeni muda kidogo, na katika mazingira ya kawaida kabisa kabisa,
Mm.
ukiangalia mchakato wake wa kuingia kwake, mazingira aliyoingilia na nini, sasa hebu nipeni muda kidogo. Sasa watu wakalibeba wakakimbia nalo, ikaonekana sasa hivi kuna dhambi gani ya mtu kupewa muda?
Mm.
Dhambi iko wapi? Mimi kwangu sijaiona dhambi na wala sioni sababu ya kumshutumu.
Ah, dhambi haipo. Mm.
Angekuwa ni mtu amesema bana, sitaki kusikia hili jambo, hapo sasa huku nadhani mbali. Sasa nipeni muda. Kwa hiyo mimi sioni shida. Ndio hiyo nasema ni sawa sawa na kusema kwamba jambo hili linazungumzika.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa linaweza tukalitafutia platform za kawaida tukalizungumza, lakini tuende kwenye mazungumzo tukiondoa hii dhana kwamba kuna mtu anadaiwa na kuna mtu anadai.
Sawa. Mhm. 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 Mhm.
Tukienda hivyo hatutafika, lakini tukienda tukasema hii jambo la kwetu sote, hebu tukaeni tuzungumze, then tutafika mahali salama.
Sawa, kabla sijamruhusu Hilmi, kuna swali kuhusiana na t-shirt. Kuna kijana mmoja ambaye tunamjua, yeye alituambia outright, alikanyagwa akapigwa na polisi akawekwa ndani kwa sababu alivaa t-shirt, na walimwambia kabisa kwamba amevaa t-shirt iliyoandikwa katiba mpya. Tumeona wanawake wa BAWACHA wanakamatwa wanawekwa jela kwa sababu t-shirt zao zimeandikwa Tume Huru ya Uchaguzi. Unaposema kwamba inazungumzika na inakuwa kama vile suala la kuzungumza tu au kutamka au kuvaa t-shirt ya katiba mpya inachukuliwa kwamba ni kosa ambalo halipo, lakini linachukuliwa kama kosa na jeshi la polisi. Unafikiri kwamba hapo kwa nini kusiwepo na uhasama?
Sasa kwa sababu mimi sina taarifa za kutosha, unajua jambo kama huna taarifa za kutosha juu ya jambo fulani, si vizuri sana kulicomment.
Mm.